Mheshimiwa alikuwa pia mwanafamilia.
Tume ya uchaguzi nchini IEBC imetangaza kuwa itaanza rasmi shughuli ya usajili wa wapiga kura tarehe 30 mwezi huu. Akizungumza hapa jijini Nairobi, mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon amewasuta wale wanaotia doa tume hiyo na kuwafanya Wakenya wakose imani na tume hiyo. Aidha, wameshikilia kuwa wao sio wa kulaumiwa kwa vurugu zinazotokea wakati wa chaguzi ndogo kama ilivyoshuhudiwa majuzi. Ethekon analimbikizia lawama vyombo vya usalama kwa utepetevu.
Kuja, we can actually come and ask our leaders, what have you
MC Thorn, who is my fellow MC. Karibu sana to the stage. Clap for yourselves kama uko na kura.
Inform the country, the nation, that we will be launching the mass voter registration on 30th March 2026. And we invite all of you. We will probably do it at KICC or even bring it back here because this is the People's Park. And that exercise will go countrywide. All the wards will be covered. So we are bringing services closer to the people so that then we see the kind of enthusiasm and interest in registering as voters for the next general election.
Youth, 57, youth, of all those people supposed to vote in this country, you are 57%. And that is why we are concerned when you are not registering. Why are you leaving it to those of us who are only 5% to be the ones voting for you?
We have an issue of interest to the public, delimitation of boundaries. I know it is not going to happen, but let us complete the legal circle, whether we are getting an advisory from the Supreme Court so that that issue is put to bed.